Mtazamaji popote ulipo, ni saa 12 saa za Afrika Mashariki. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Kivumbi, makala maalum ambayo anaangazia siasa inayoendelea hivi sasa. Mtazamaji, tunaanza sasa hadi mwendo wa saa 5 na ni ishara tosha kwamba Kivumbi sasa kipo hewani katika siku ambayo wagombeaji wanane wa nafasi ya urais wanatafuta ridhia kutoka kwa Wakenya ili kuliongoza taifa kwa miaka 5 ijayo. Je, ni nani ambaye atakayeshinda? Mtazamaji, KTN News inakuwa ni yenye kupa jukwaa kama hili, kupaaza hisia zako, viongozi kuwasikiza, na vile vile kando na hayo tunakupa fursa mtazamaji popote pale ulipo ili kuweza kutoa hisia zako na tupeleke kipindi hiki mbele. Mtazamaji, na wenzangu katika studio jioni ya leo, moja kwa moja Joe Ageyo tutakuwa naye kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 5 ili atuarifu na mengi ambayo ametuandalia kutoka upande wake. Joe.
Yes, thank you very much, Manzu. We are now just down to 70 days away from that big date with the ballot, and our nationwide conversation continues tonight. We are opening the ballot yet again, and our big question on the table, just what kind of leader are you going to vote for come August 8th? Yvonne.
Yes, and that is the question on everybody's minds. So, will it be education, integrity, wealth, or just plain old tribe? We have the people, the pundits, and the politicians. And speaking of the politicians, tonight we speak one-on-one with NASA campaign chair and co-principal Musalia Mudavadi on this specific issue. This is the second episode of KTN News flagship political program, and it starts right now. And this is a conversation that is happening across all fronts. It's not just here at our KTN News Center in Nairobi. We have our teams across the country to make this a truly national conversation. Here is who we have for you tonight on Kivumbi. From Nyeri, we have our Carol Nderi. In Mombasa, Francis Ontomwa. In Kisumu, we have Rashid Ronald. And in Eldoret, we have our Elvis Kosgei. We have all of these and much more. We also have our city center. We'll be introducing that to you in just a short while from now. Like we said, it's a national conversation happening here in Nairobi and across the country, but also happening on social media. And our social media gurus right here on KTN News, that is Hassan Juma and Zinzi Kibiku, will also be joining us to take this conversation on social media, and they have all the deets for us. What is the question that we have for everyone, guys?
Naam, safari ya masafa marefu huanza kwa hatua, na safari basi ya kuelekea Ikulu ama kusalia Ikulu imeanza rasmi hii leo, maana kampeni zimeanza rasmi hii leo.
And my name is Zinzi Kibiku, and like Yvonne said, we will be keeping an eye on every social media platform, Facebook, Instagram, Periscope, Twitter. So wherever you're watching us here in Kenya and beyond the African borders, make sure you jump on Twitter, on YouTube, and so forth. And that's where we want you to interact with us here on Kivumbi.
Na mitandao ya kijamii basi nimekuuliza, je, utachagua nini kwenye uchaguzi mkuu? Je, utachagua nini kwenye uchaguzi mkuu? Kabila, sera, elimu, tabia. Je, utachagua nini kwenye uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 8? Ni kabila, sera, elimu ama tabia? Mimi ni @HassanJuma
And at Zinzi K, make sure you're tweeting us, commenting on Facebook, Periscope, everywhere, because we will be keeping an eye on what's happening online.
Ali Manzu.
Asante sana Hassan Juma. Bila shaka mtazamaji kuwa nasi, manake tuna taarifa ambazo zinakuhusu na vile vile tutaweza kusikia hisia kutoka kwenu kuhusiana na makala haya maalum ya Kivumbi. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya leo, na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameidhinishwa rasmi kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao katika tiketi ya chama cha Jubilee. Rais Kenyatta aliandamana na naibu wa rais William Ruto na kusema kuwa wana imani wao watashinda katika uchaguzi mkuu ujao. Vile vile wameongezea kusema kuwa upinzani hauna jambo jipya la kuwapa Wakenya, ila wamejitakia ama wamejikita katika kuendeleza propaganda hususan wakati huu wa uchaguzi.
Commissioners, staff, supporters, members of the Fourth Estate, mine is to say that we are truly grateful for today, that we have been able to present our papers and you have cleared us, and we thank you for that. To take this opportunity also to assure you as a commission and Kenyans in general that the Jubilee Party stands for peace, the Jubilee Party stands for unity, the Jubilee Party stands for progress for all Kenyans. And with that said in mind, we are determined to ensure that we conduct our elections peacefully, that we ensure that during this campaign period, that we uphold the dignity of the Kenyan nation, as well as the unity in diversity of our people, and that we shall go out there with the full knowledge that it is the people of Kenya who have a right to elect their leaders.
Kwingineko, azma ya mgombea Nazlin Omar Rajput kutaka kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao imegonga mwamba, mtazamaji, baada ya tume ya uchaguzi ya IEBC kukosa kumuidhinisha kuwania kiti hicho.
And maliciously not only blocked my name from the ballot, they've expunged my names from the register of voters in Kenya, just to make sure that I cannot be on the ballot. Now, this is extremely malicious. It's extremely derogatory. It is an extreme act of pre-rigging of the election 2017. And what I have said in our court papers, the very fact that IEBC had to be forced, had to be compelled with the court order for them to submit to me the forms for collecting signatures nationwide is a clear indication that the courts have found them wrong. And not only that, today the verification exercise prior to me coming in the hall has shown that my name has been expunged. Your name cannot be in the register and you're a candidate and you're told to go and verify. You come for verification and it goes missing.
Na mtazamaji, kumbuka makala haya ya Kivumbi huwa tunakuletea taarifa kuhusiana na siasa inayoendelea hususan wakati huu. Kumbuka imesalia siku 70 kabla ya taifa kuingia kwenye zoezi la kura ya uchaguzi, na kuna mengi ambayo Wakenya wangetaka kusikia ama kupata kutoa hisia zao kuhusiana na kile kinachoendelea siku ya leo. Kama alivyokuelezea mwanahabari mwenzangu Yvonne kwamba tutaungana vile vile na wanahabari wenzangu walioko maeneo mashinani, manake wao ndio tunataka sana kusikia kutoka kwa Wakenya katika sehemu hiyo, na tuko na Carol Nderi akiwa maeneo ya Nyeri pale, vile vile Francis Ontomwa akiwa katika sehemu ya Mombasa, niko naye Elvis Kosgei akiwa katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret pale. Lakini ninaanza na mwanahabari mwenzangu ambaye kwa sasa yuko katika sehemu ya Siaya kule, ambaye ni Rashid Ronald, kutuarifu na kinachoendelea katika sehemu ile. Naona tayari Rashid, wa Kenya wamejitokeza ili kuweza kusikia hisia zao. Hali ikoje katika sehemu hiyo siku ya leo?
Asante sana ndugu wangu na mwenzangu Ali Manzu hapo Nairobi. Ni kwamba kwa sasa hivi niko Bondo katika hii kaunti ya Siaya, na ni kweli kwamba kivumbi kimeanza, na naposema kwamba kivumbi kimeanza, muda mfupi uliopita, kabla sijazungumza na jamaa hapa, ni kuelezea kwamba kundi la NASA likiongozwa na naibu kiongozi wa ODM Ali Hassan Joho, gavana 001 amekuwa hapa, James Orengo amekuwa hapa katika eneo hili la Bondo, na kumekuwa na Gladys Wanga, kumekuwa na viongozi mbalimbali wa NASA ambao wameweza kuzungumza, wamekuwa na mkutano katika Siaya kule, na pia wakawa na mkutano katika ili eneo la Bondo. Lakini ni kana kwamba jambo ambalo wameweza kulizingatia ni kwamba ni lile ambalo limesimamiwa na msimamo wa kiongozi wa NASA Raila Odinga, ile ambayo anasema ni six piece, anasema kwamba tunataka tuwapigie kura viongozi wetu wa ODM katika maeneo haya. Lakini hayo 9 10 ni kwamba leo katika Kivumbi tunaweza kuzungumzia kuhusu ile mada kuu ambapo wakazi wa hapa watazingatia nini wakati ambapo wanawachagua viongozi wao. Tunaweza kuanza pengine na wewe mwenzangu, karibu katika KTN News. Saa hizi tunaelekea uchaguzi, viongozi wamekuja hapa na pale, kampeni hapa na pale. Wewe utazingatia nini wakati wa kumchagua kiongozi ambaye unamtaka?
Mimi ikifika wakati wa uchaguzi, mimi nitazingatia kazi ama maneno ya mtu, hasa I mean promises. Unajua tukiwa tuna campaign saa hizi, Hawa washiriki wote, all the participants, all the candidates, kila mtu akona agenda lake la eneo lenye anataka kusimamia. Hasa hapa tukiwa Bondo, tuko na Wesakwa, tuko na mgombeaji wapo wa kiti wa chama cha ODM, kuna wengine wa independent. Sasa ningependa kuongea hivi ama kwa si wote, ikifika hiyo siku tarehe 8 tuangazie ama tuangalie ama promises ama manifestos yao.
Asante sana, tumeweza kueleweka. Pengine dakika sekunde 30, wewe utazingatia nini?
Okay, I'm Wycliffe Ochieng Achola. I'm a voter in Siaya County. This is what qualifies my candidate in 2017. First, you must be an ODM loyalist. If you are not an ODM loyalist, wewe utaenda nyumbani.
Na asante sana mwenzangu Manzu kule studio, na kurejea kwa sababu ya muda, narejea hapo moja kwa moja.
Secondly,
Tutarudi kuweza kusikia kutoka kwa Wakenya maeneo hayo kuhusiana na mada ambayo tumeanzisha siku hii ya leo, lakini vile vile kumbuka tutawasiliana na habari wenzangu ambao kama unawaona hapo wakiwa maeneo mbalimbali ya mashinani. Lakini kwanza kabisa wacha nimkaribishe Zubeda ambaye yuko katikati mwa jiji la Nairobi pia ili aweze kutuarifu na yale ambayo ameandaa kwenye kipindi hiki cha leo cha Kivumbi.
Na mtazamaji, wafahamu kwamba bila mwananchi hakuna lolote ambalo linaweza kufanyika katika uchaguzi, na ndiposa tuko hapa katika kitovu cha jiji la Nairobi, mtazamaji, kufuatilia na kuwauliza wenyeji nini wanachopigia kura wakati wanapopiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Wewe binafsi utakuwa ukichagua nini? Ndiposa tuko hapa. Lofty Matambo yuko ngangari, yuko tayari kwa kura zako mtazamaji, ambapo tunakuuliza wewe utakuwa ukichagua nini wakati wa uchaguzi mkuu. Lofty, leo tunapigia nini kura?
Naam, Zubeda, kama wasemavyo Waswahili kwamba tonge lisilokolea mchuzi kulimeza lataka ujuzi, na ndio maana tunataka kuwahusisha watazamaji wetu. Je, ujuzi wanao wa kupiga kura? Je, maswala wanayo? Vigezo wanavyo? Leo tutakuwa tunauliza iwapo watapigia kura elimu, watapigia kura pesa, ni maadili ama ni kabila. Hapa nje ya jumba la Kencom tayari maboksi yangu ya kupigia kura yako tayari, kwa hivyo itakuwa ni kitimtimu kwenye Kivumbi 2017.
Na mtazamaji, endelea kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kututazama moja kwa moja kwenye KTN News au pia kwenye mtandao wa Facebook. Tutakuwa tukiangazia kauli zako ni zipi. Na hapa katika kitovu cha jiji la Nairobi, katika eneo la Kencom, tuko na hao wageni ambao ni viongozi wa vijana. Je, wanapozungumza na vijana ambao ni asilimia kubwa, ambao ni wa kutegemewa sana kwenye uchaguzi mkuu, wanawaeleza wachague nini? Mtazamaji, iwapo umekuwa ukifuatilia kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye runinga yako ya KTN News, ni kwamba leo baadhi ya wale vigogo wanaowania kiti cha urais waliwasilisha stakabadhi zao mbele ya IEBC. Kwa jumla kulikuwa na wagombezi 18, lakini sasa wamebaki 8. IEBC imewachuja. Je, wewe utakuwa ukiwachuja vipi viongozi utakaowapigia kura? Leo hapa katikati ya jiji la Nairobi tuko naye Muriuki Ndwiga ambaye ni kiongozi wa vijana katika NASA. Karibu sana kwenye taarifa zetu za Kivumbi mwaka 2017.
Asante sana Zubeida.
Naam, na katikati tuko naye Gathoni Ndung'u ambaye ni wakili. Utakuwa ukitushauri kuhusu sheria. Karibu sana. Na pia tuko naye Gideon Keter ambaye ni kiongozi wa vijana kupitia mrengo wa Jubilee.
Asante sana Zubeida.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo tumeona kile ambacho kimeendelea mbele ya viongozi wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Tuliona orodha ilikuwa watu 18, lakini leo wamechujwa. Kauli zako ni zipi kuhusu wale ambao wamesalia sasa kung'ang'ania hii nafasi ya urais humu nchini?
Mwanzo kabisa niseme shukran sana kwa kuweza kunikaribisha hapa, na mimi pia ningependa niwapongeze wale ambao wameweza kusalia katika mchujo wa IEBC wakitafuta watakaogombea urais. Of course tunaye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa nchi hii ya Jamhuri ya Kenya, akitafuta kuchaguliwa tena kwa mara ya pili, na tunaye kiongozi wa NASA, kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama changu cha Wiper. Na mimi niseme kuwa hawa ni viongozi, of course, na wengine ambao wako pale, niwapongeze sana na niwaambie kuwa sasa ndio basi kazi imeanza na tuko tayari kufanya campaign.
Aya, nilijua lazima utaegemea upande wako. Tutamsikiza Keter na wakili ambao wako hapa studioni waweze kutuarifu nini hasa ambacho mtu anakipigia kura wakati wa uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki, mtazamaji, amezamia swala hili na kutaka kujua, je, degree, cheti cha degree kina umuhimu wowote kwenye uchaguzi? Je, wewe unaweza kumchagua kiongozi kwa sababu yuko na degree? Tupate taarifa hiyo ambayo tumeandaliwa na Francis Mtalaki.
Hapa ni katika eneo la Mama Ngina, mahala patulivu ambapo hupendwa na wakazi wa Mombasa sawia na wageni ambao hutembelea kaunti hii, iwe ni kutoka bara au maeneo mengine. Wao huja hapa kupunga unyonyi na kupiga gumzo wakitazama mandhari ya ufuo wa Bahari Hindi na meli zinazotia nanga bandarini, lakini mlo pia haukosi. Vyakula kama vile kachiri, mhogo wa kukaangwa na madafu havikosi hapa, kwani wengi wanatulia wakitafuna. Said Abdalla ni mmoja wa wale wanaoandalia wafikapo hapa, ambaye mtaji wake unatokana na vyakula hivi vyenye asili ya kipwani. Nilipozungumza naye kuhusu vigezo vya kumchagua viongozi katika ngazi tofauti, kwake anachozingatia sana ni chama, kinyume na mahitaji makuu yanayozingatiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na hata baadhi ya mashirika ya kijamii, kuwa anayetaka uongozi anahitajika kuwa na rekodi safi kimaadili na hata kuwa na kiwango fulani cha masomo.
Na wapwani sana tukiangalia tumefinyiliwa sana kihusu kwa upande wa maendeleo na kila kitu, ndo sana sana wapwani wote, na mimi mwenyewe kama mpwani na mzaliwa wa hapa pwani, nitaangalia chama, sitaangalia mtu binafsi.
Imekuwa nipe nikupe kimtazamo, ambapo joto la kisiasa linapoanza kupanda kwa Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa upinzani mwaniaji wa urais kwa muungano wa NASA Raila Odinga, pamoja na wagombea wengine walioidhinishwa kuwania urais kwenye kinyang'anyiro cha Agosti 8. Nyadhifa kama vile ubunge, useneta, ugavana pamoja na wawakilishi wodi, majirani wa Said Abdalla pia wana mtazamo.
Mi kuangalia, nitaangalia mtu mwenye anaweza badilisha. Kama anaweza badilisha shule zingine, abadilishe huku hivi venye kuko.
Ni lazima mtu alete awe atatuletea maendeleo mazuri. Kama huku kwetu pwani elimu iko chini, alete mambo ya elimu.
Pengine tusiangalie mtu kwa sababu amesoma. Yule mtu anaweza soma lakini akili yake hakuna chochote. Tafadhali tu mwenye hajasoma lakini anajua shida. Mwenye anajua shida. Hajasoma ndio lakini anajua shida.
Kando na vyama, vyama ni kama tu gari unaweza panda ukaenda nayo Nairobi na utafika. Sasa kwa hivyo chama si hoja, bali maadili ya mtu, kwa sababu katika mtu ndio kunatoka jambo zuri. Je, katika hawa vijana ambao ndio viongozi wa kesho ambao tuko nao wengi, na naona vijana sasa hii kijamii wamepotoka potoka na madawa kulevya, bangi, ambao sasa hii hatuna viongozi. Sasa kwa hivyo mimi naomba viongozi watakao wakilisha mawakilishi ya uwe bunge, iwe wakilishi wa MCA, tutakata viongozi ambao watainua maadili ya vijana.
Hapa pwani kwa mfano, tamaduni ni tofauti, wengi wakiangazia undugu na ufahamu wa mtu pamoja na wanaofanya katika jamii. Wengi hapa wameangazia kama njia muhimu ya kumchagua kiongozi.
Tuko katika msiba wa kukosa chakula, tuko katika msiba wa kukosa kazi, tuko katika msiba wa entire security hamna. Tuna msiba wa kusumbuliwa na polisi unapoendesha gari hata kituktuk.
Mambo ya pwani tunavyosema kuwa afadhali harusi, mtoto afadhali abaki nyumbani asisome, lakini harusi ifanyike. Unaona bwana? Sasa kwa hivyo tuachane mambo haya, tuangalie ile elimu, maadili mazuri ambayo kesho tutapata viongozi wazuri walio na maadili mazuri, watakaoleta maendeleo mazuri kwa taifa hili la Kenya, kwa sababu elimu ndio mimi naunga Mungu sana elimu kwa vijana.
Ukabila pia umetajwa kuchangia sana kitaifa, hasa katika kipute cha urais, huku maeneo mengi yakishabikia uungwaji mkono kulingana na wanakotoka wagombea. Ni mseto kuhusiana na kivumbi cha mwaka 2017, lakini kilicho dhahiri ni kwamba yule ambaye ataonekana kuwa kipenzi cha wengi basi huenda akaibuka mshindi katika nyadhifa mbalimbali. Lakini wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema kiongozi ambaye atakayechaguliwa kwa njia moja au nyingine hutoa sura ya anaowakilisha. Hiyo ni tafakari ya sasa. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mchujo umeanza rasmi hii leo mtazamaji, na hapo eneo la Pwani awali lilisemekana kuwa ni ngome ya wana ODM au tuseme NASA, lakini sasa eneo hilo linaonekana kumeziwa mate na baadhi, na Mtalaki alikuwa akizungumza na wenyeji, baadhi yao wanahisi kwamba elimu si muhimu sana kwenye uchaguzi, lakini kuna kauli ambayo imejitokeza kwamba elimu inaambatana na maadili. Tuvuke sasa tuingie katika eneo la kati ambalo linadhaniwa kuwa ngome ya wanajubilii, tupate wenyeji wanasemaje kuhusiana na kinyang'anyiro hiki. Je, Nderi, wenyeji wanasema watachagua nini kwenye uchaguzi?
Asante sana mwenzangu Zubeida. Na siasa pia zimeshika kasi katika kaunti ya Nyeri na wanasubiri sana uchaguzi mkuu wa tarehe 8 Agosti, ikiwa ni siku 70 peke yake zimesalia kabla ya uchaguzi huo. Na kuna taarifa ambayo tulikuwa tumekuandalia, nadhani itapeperushwa baada ya matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Hapa Nyeri kihistoria, kwa mujibu wa siasa, watu wamekuwa wakichagua wazaliwa wa Nyeri, tofauti na pengine maeneo mengine ambayo huwachagua watu kutoka nje, wao wanawapatia watu nafasi. Kwa mfano Junet Mohamed kule Suna pamoja na Rahim Dawood kule Meru, ndio ni wabunge kule au ni viongozi kule, lakini si kiasili wametoka katika maeneo hayo. Lakini hapa Nyeri wanachagua tu watu wa Nyeri. Tuzungumze na baadhi ya wazaliwa wa Nyeri, watueleze ni kwa nini wanahisi jambo hili hutokea sana hapa katika kaunti ya Nyeri. Asante sana, jina lako na utupatie maoni mafupi, kwa nini unafikiria watu wa Nyeri wanachagua tu wazaliwa wa Nyeri, hawezi kumpatia mtu mwingine wa nje nafasi?
Kwa majina naitwa James Maina Mogo. Mimi ni mzaliwa wa Nyeri na nimekaa Nyeri, lakini baadaye nikahamia huku Laikipia. Lakini hapa ile shida iko na Nyeri, ukabila umekita mizizi. Watu wa Nyeri hawawezi wakamchagua mtu wa nje, na imefika kiwango hata wao wenyewe wanachaguana na ukoo. Ukoo wenu ukiwa na watu wengi, wewe ndio utapata kura. Kwa hivyo si kama vile juzi Laikipia tuliona walimchagua, Laikipia East walimchagua Amini Dede kama mgombea kiti cha ubunge na tikiti ya Jubilee. Hapa bado na yeye ni mtu ambaye ni kwa sababu tu wako na tabu watu wa Nyeri kwa sababu ya ukabila.
Asante sana Futa. Tuzungumze na mwingine. Jina lako ni nani na utueleze, ukiwa mzaliwa wa Nyeri, unaona ni kwa nini watu wa Nyeri wanachagua tu wazaliwa wa Nyeri?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa John Muga Mbuthia. Ningetaka kusema ukweli, watu wa Nyeri hatuchagui mtu kwa sababu ni tuko ukoo moja, tunachagua mtu kwa sababu ya sera zake. We hata kama ni ndugu yangu, lakini sera zako haziwezi zikanufaisha watu wa Kenya ama watu wa nje, hatuwezi kuona maana yako kuwa kiongozi, kwa sababu Nyeri tunataka investors from kutoka tauni zingine, kutoka kabila zingine. Kwa hivyo lazima tunachagua mtu na sera zake, mtu ambaye ana tolerate every tribe, kwa sababu tukisema ati tungetaka watu wa Nyeri tu, Nyeri itaweza kudevelop namna gani?
Asante. Naam.
Hatuwezi.
Asante sana kwa maoni hayo. Taarifa ambayo tulikuwa tumekuandalia kuhusu suala hili zima kwa kijumla, lakini kwanza namrejesha na unakurejesha mtazamaji kwa mwenzangu Zubeida Koome.
Na Nderi hapo akiwa katika eneo la kati ambalo awali lilisemekana kwamba kura zote zinaelekezwa katika kapu moja na kapu hilo ni la kiongozi kutoka eneo hilo, lakini mlivyowasikia wenyeji wanasema wakati huu mambo yamebadilika, hatuchagui mtu kutoka kabila letu, tunachagua sera. Na tuje hapa sasa tuingie kwa Gathoni Ndung'u ambaye ni wakili. Unaona kwamba watu watachagua nini mwaka huu?
Zubeida, huu mwaka, okay, forgive my Kiswahili ni sio 100%, kwa hivyo naweza changanya. Huu mwaka I think Wakenya wako wamesoma, wameona vile viongozi wamekuwa wakifanya maneno the last 5 years, so I think Wakenya wakati huu tunachagua sera ya mtu, hatuchagui mtu, hatuchagui kabila, tunachagua sera ya ule mtu. Ni politician, ni aspirant mgani anayeangalia masuala ya youth, anaangalia masuala ya wamama, ni nani anaangalia masuala ya wazee.
Hiyo ndio ile inachaguliwa huu wakati. Sera ni nani anaangalia development.
Keter, kwa wale ambao tumeona kwenye mchujo ambao umefanyika leo na IEBC, tunaona kulikuwa na wagombezi 18 waliokuwa wakiwania kiti hiki cha urais ambacho ni kiti muhimu zaidi kwenye uchaguzi, lakini sasa tunaona mchujo umefanyika na IEBC na wamesalia kama wanane, na hii leo kuna wawili ambao waliondolewa kutokana na stakabadhi zao, japo Nazlia anasema jina lake liliondolewa maksudi kutoka kwa wapiga kura. Wale nane ambao wamesalia, unaona wao ndio wanatosheleza zile sera ambazo mwananchi anahitaji.
Kitu ya kwanza, IEBC imeweza kufanya jambo la muhimu sana kwa sababu hatukuwa tunataka kama wananchi tupewe watu wengi pia wenye ni majoka. Kabla mtu ujifikiria kuongoza watu wengi, kitu la kwanza tunatarajia ni iwe umeguza roho za watu, hawa watu wengi, na wengi wao tumewaangalia tu juzi, hata majina hatuwajui, hata hatuna historia yeyote kuwahusu, kitu yoyote amewafanyia Wakenya ama kuwatetea Wakenya. Hata tukienda kuwachagua tunashindwa tutachagua hawa kwa sababu gani? Sisi tunajua Wakenya wengi wanajua tu Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Sasa hao wengine ni Wakenya kweli, wengine wanasema ni civil servants wamefanyia kazi wa Kenya, lakini hiyo pekee haitoshi kwa sababu changamoto za Kenya, changamoto ambazo Wakenya wanapitia saa hizi ni inahitaji mtu mwenye hekima, mtu mwenye ameweza kutembea na Wakenya kujaribu kuleta suluhisho moja au lingine, na at least tunaweza sema alishindwa hapa, na tukipea nafasi tena ataweza kuikamilisha. Saa hizi kama Mkenya siko tayari kugamble ama kubahatisha kura yangu. Lazima nipatie mtu mwenye ako na historia, at least ameweza kufanya jambo ambalo naweza ona na mimi naweza amini sitaiwaste hiyo kura.
Naam, kando na kinyang'anyiro cha ugavana, useneta, mwakilishi wa kike, mwakilishi wa wadi, mbunge, je, wewe binafsi mtazamaji, wanapokuja hawa wagombea urais, je, utakuwa ukiwachagua kwa kuzingatia nini? Je, unapigia nini kura kwenye uchaguzi mkuu? Mtazamaji, kura zako tunazipokea tukiwa hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Tuko naye Lofty Matambo ambaye anapokea kura, aweze kutueleza wenyeji wanapigia nini kura. Je, wewe binafsi unapigia nini kura? Je, unapigia sera, unapigia kabila, unapigia chama, unapigia urembo wa mtu, unapigia kima chake? Kwa sababu wale wa pwani wamesema wao hawachagui mtu kwa sababu amesoma. Wao wanasema japo maadili pia yanahusiana na masuala ya masomo, wao hawachagui maadili. Sasa hivi mtazamaji, tupate mwanahabari wetu Francis Ontomwa aweze kutueleza mengi zaidi. Sijui anazungumza na wenyeji kule pwani wanasemaje. Atakuwa akitueleza mengi zaidi muda usiokuwa mrefu. Kwanza kabisa tuingie madukani, kisha tutarejea tupokee kauli zaidi kutoka kwa wageni wetu na wanahabari wetu katika kaunti.